Leteni microphones.
Maandalizi ya lala salama ya mazishi katika eneo la Njabini, kaunti ya Nyandarua. Wageni mashuhuri mmoja baada ya mwingine waliwasili hapa na kutia saini kitabu cha rambirambi cha mjane wa Dedan Kimathi, Mukami Kimathi. Kulingana na katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo, ni kuwa serikali imekamilisha mipango ya mazishi yaliyekuwa mpiganaji wa Mau Mau. Kulingana naye, umma utaruhusiwa kutazama mwili wake kati ya saa 12 na saa 1 asubuhi hapo kesho katika hifadhi ya maiti ya Lee jijini Nairobi kabla ya msafara wa kuelekea Nyandarua kuanza rasmi.
The body is lying at Lee Funeral Home in Nairobi. We'll have a public viewing between 6 and 7 a.m. in the morning before the body leaves for Njabini for the burial. We have a capacity to host over 10,000 members of the public, all seated at the tents, which are being put up, as you can see on the backside. And we have adequate security arrangement to ensure that there is a free and easy flow.
Wakenya 10,000 wanatarajiwa kuhudhuria mazishi Njabini.
We will still be able to conduct the ceremony as is expected. If it doesn't rain, the better. It will still go on. So we've made adequate arrangements to take care of that.
We are ready. We are always ready. We have a lot of space and nothing unusual.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.